Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Pia ilikuwa inaanza kuja kwa upande wa Young Africans, na leo hii hiyo idea, yes, inakuja mezani kwamba performance maybe haikuwa bora sana, lakini cha kwanza nafikiri ni kuwa pungufu mchezoni. Ile red card ilibadili taswira kabisa ya mchezo. Yanga kucheza na wachezaji pungufu, alafu Azam kusalia kwenye plani yao ya awali na kutumia nafasi kubwa zaidi kwenye mchezo ambao waliipata, ikaweza kudetermine nani anaondoka na alama tatu leo. Lakini pia at the same time imekuwa ni mchezo ambao umeacha maswali mengi sana miongoni mwa mashabiki wa Yanga, na sasa yale ambayo ndio utaanza kusema kwamba tulikuwa tunashinda tucheze vizuri tunaacha, leo ndio yakaanza sasa kupata mashiko.
Lakini hapo hapo kabla tujaendelea Malusu Lisu, Yanga walipopata kadi nyekundu tulitegemea dominance ya Azam FC katika mchezo dhidi ya Yanga, lakini mambo yakawa kinyume na ilivyotarajiwa. Nini kilipelekea Azam kupotea kwa muda mwingi wa mchezo, wakawa kama wenyewe ndio second team, licha kwamba wao walikuwa na advantage ya mchezaji mmoja, na Yanga kuutawala mchezo kwa dakika zote 90 za nyongeza? Kwa sababu ukimsikia Malusu, sijajua kama utakubaliana na hii hoja kwamba inawezekana Yanga leo wamepoteza ikiwa inaakisi ile dhana kwamba Yanga alikuwa anakaribia kupoteza kutokana na performance yao kushuka, ama Yanga leo wamekutana na Azam ambao walikuwa vizuri kimbinu. Labda nijibu kwanza hilo swali.
Nadhani plan ya coach Rachid Taoussi ilikuwa nzuri dhidi ya Young Africans.
Kwa hiyo Yanga performance yao ilikuwa yes.
Ilikuwa ni performance ambayo msimu huu tumekuwa tukiona mara kwa mara. Wamekuwa wakistruggle kupata matokeo. Lakini guys, which team is not struggling? Kila timu inapambana kupata matokeo.
Sure.
Jana ilikuwa Simba mwishoni.
Sasa issue sio Simba, tunazungumzia Yanga she.
Usiku mwingi.
Ndio.
Yaani issue ya Simba ni Simba na mambo yao, tunaizungumzia Yanga.
Ndio, lakini
Yanga performance yao tunaifahamu tangu misimu mitatu iliyopita. Msimu huu tumezungumza sana hapa kuhusiana na kwamba performance yao kidogo ilikuwa inalegea, na zipo sababu za msingi. Hakuna timu ambayo inakuwa juu tu kila saa, lakini haizuii kuzungumzia kwamba performance hii ipo down kwa sababu 1 2 3.
Aliweza kucheza wakati bora kila Yeah.
Labda imenyanyuka. Yes, tunaona maendeleo ya timu ina perform. Ndio maana nikauliza swali la kwanza leo, Yanga walikuwa na performance kwa sababu mechi iliyopita dhidi ya Black Stars performance ya Yanga ilikuwa juu, ujue.
Yeah, of course.
Walicheza, walishinda na unaona kulikuwa na super performance ambayo ilipelekea huo ushindi, sio? Leo wanapoteza, lakini ni ile ya kwamba performance yao haikuwa ile superb.
Yaani performance ya Yanga tena kwanza unaweza ukawasifia. Yaani down to 10 men alafu unakabiliana na Azam, jambo la kuwapongeza kwa asilimia fulani.
Sahi. Sahi.
Wewe ukiangalia picha kubwa, kuna matatizo ama labda vitu ambavyo watu inabidi sasa hivi waanze kuvizungumza ambavyo labda ndio vitawapa majibu, labda kwa nini Yanga wa perform kama wenyewe wanavyotaka. Mos, mimi naamini Yanga hawajafanya upgrade kubwa kwenye kikosi chao.
Oh yeah.
Yaani wameingia wachezaji lakini there's no upgrade. Yaani Djigui Diarra bado number 1, Baka bado atachukua namba yake, Dickson Job bado pale pale, Aziz bado spot yake anaimiliki.
Yep.
Kwa hiyo unategemea kwamba Yanga sasa hivi kwenye ile kusema kwamba timu imepanda chart, ni uongo kutokana na usajili uliofanyika. Hata mfano mzuri tu ni kwa fullback aliyeondoka Lomalisa na Shadrack Boka.
Yeah.
Walisia ni kwamba Shadrack sio upgrade.
Sio
Haonekani kuwa better ya Lomalisa.
Sio upgrade ya Lomalisa. Japokuwa Baka naye ana uzuri wake, lakini sasa hivi tumegundua Baka ni mzuri tu kwenye mbio kwa asilimia kubwa.
Yeah, sure.
Lakini crossing mwanzoni alikuwa anaonekana yuko vizuri, sasa hivi crossing watu wana question. Bwana, mbona end product yako sio nzuri? Defensive wise tunaona anaacha magap. Lakini ukitoa upgrade ambayo Yanga hawajaifanya kwenye kikosi chao, unakuja kuzungumza pia hata kwenye idara moja moja. Washambuliaji wa Yanga mimi naweza kusema wamesahau kufunga sasa hivi kwenye ligi. Wamesahau kufunga. Sasa sijajua labda kuna tatizo kwenye mentality, lakini mara ya mwisho Prince Dube kufunga akiwa na jezi ya Young Africans kwenye ligi kuu ni lini? Hajafunga bro.
Ligi kuu hajafunga bado.
Hajafunga bado ya.
Hajafunga. Clement Mzize, Kennedy Musonda, magoli unayatafuta. Nadhani Clement ile game ya kwanza dhidi ya Kagera alifunga kwenye ule ushindi wa goli 2.
Yeah.
Musonda game ile ambayo anacheza dhidi ya Pamba Wanashinda goli 4, Musonda pia alifunga.
Yeah.
Lakini Yanga magoli yote ya msimu huu asilimia kubwa amekuwa akifungwa na viungo washambuliaji. Magoli yamekuwa akifungwa na Max Nzengeli back to back.
Maxim pia.
Kuna kipindi hapa Max kawasha sana moto, kawafunga Simba, wakawafunga KMC.
Top scorer actually wa timu.
Kuna muda anafunga Pacome magoli ya Young Africans kama kwenye game iliyopita. Lakini washambuliaji wa Yanga wamesahau kufunga sasa hivi. Ni problem pia ambao wanapaswa ku address. Yaani wewe upo pungufu, unategemea kwamba Dube anaweza capitalize alafu hafungi. Mzize hafungi. Hawa wachezaji sasa hivi wengine kama akina Stephen Aziz Ki, Chama na hata Pacome. Yaani sasa hivi imekuwa ni rahisi watu kuwanullify. Yaani nilizungumza mara ya mwisho kwamba huenda basi Young Africans team zishawafahamu kwamba huyu Stephen Aziz Ki usimruhusu apige nje ya box, atakufunga tu. Huyu Chama kwa sababu kacheza miaka kibao kwenye ligi yetu, kimkaba man to man kwa sababu hana nguvu ya kumove mara kwa mara huku na kule, ni rahisi kunullify. Pacome Zouzoua pia japokuwa ni msumbufu, lakini pia he can be nullified. Sasa unakuta wachezaji ambao ni watatu ambao wana contribute kubwa ya magoli ya timu yako wako nullified na opposition. Yaani unakuta watu wamefanyia tight marking. Lusajo amekabana na huyu. Unakuta Yoro Diaby kakabana na huyu. Fuentes amwachi huyu. Manake you have to have strikers ambao wanafunga. Sasa uhalisia ni kwamba strikers wa Young Africans so far wamedisappoint. Timu ina struggle, wenyewe wanashindwa kuipa matokeo kwenye games kama hizi hapa.
Kwa nafasi zinazopatikana kwa hiyo bado okay, kwa leo tunapaswa kuwapongeza sana Azam FC.
Yeah. Yeah, napaswa kuwapongeza sana Azam.
Kumbuka Azam wanaifunga back to back katika ligi kuu Young Africans.
Ya mwisho ilikuwa 2-1.
Yeah.
Yes.
Kwa Mkapa pale.
Na Jibril Sillah ya mwisho pia alifunga.
Huyo huyo ambaye yes.
Kapeleka masiara.
Mtu mbaya sana wewe.
Anafanya namna hii.
Nadhani mbinu ambayo iliwasumbua sana Young Africans, nadhani ni namna wingers wa Azam walikuwa wanacheza kwenye mchezo.
Yeah. Wana operate, yes.
Yeah, walikuwa ni wingers lakini mara nyingi walikuwa wanaingia ndani, walikuwa wana invert tunasema. Sana sana Jibril Sillah aliwasumbua sana Young Africans. Idi Nado pia first half alikuwa na kiwango ambacho ni kizuri. Lakini ile midfield Young Africans kwa asilimia kubwa kwa macho ya nyama Adolfo ni kama aliweka mfukoni.
Aucho, Mudathir
Adolfo, Aucho, Mudathir
Abuya baadaye
wote waliweka mfuko wa mbele au wa nyuma?
waliweka mfukoni. Yaani inawezekana ni mfuko wa mbele kwamba ni mpo hapa. Lakini
Anawaona namna hii. Kwa sababu ukiweka nyuma unaweza ukachomoka ukaondoka ujue.
tukakimbia.
Adolfo was bossing the midfield kwa asilimia kubwa ya mchezo. Defenders wa Azam nao pia walikuwa on point. The game ya mara mwisho ile wanafungwa goli 4 kwenye ngao. Kwa asilimia kubwa ilikuwa ni mistakes za defenders ikiwemo huyu Yoro Diaby. Alichoma sana ile game, lakini leo unaona alikuwa kabisa on point. Mustafa Abu Ahmed pia naye alikuwa on point. Fullbacks nao pia walikuwa on point. Second half pia ili kupunguza hatari za Young Africans, kwa sababu akajua hii Young Africans second half wanakuja. Azam walikuwa wanajaribu kutumia flanks ipasavyo. Wanautanua uwanja. Unajua nyinyi mpo pungufu, mtakimbia mpaka saa ngapi? Wakati yani pengo la mtu pungufu mtaliona tu. Japokuwa Young Africans walijitahidi sana kulicover hilo pengo, lakini game plan ya Azam kuvaa mchezo ilikuwa ni game plan ya timu kubwa.
Okay.
Mara nyingi mimi nimekuwa nikisema Azam ni timu kubwa ambayo ina mentality ya kitoto.
Ya timu ndogo.
Na timu ndogo ya.
Lakini leo Azam imeonyesha kwamba ni timu kubwa, lakini pia ina mentality ya timu kubwa.
Oh yeah.
Win at all cost. Alama tatu tunaziacha hapa. Alama tatu tunazichukua. Japokuwa ni wachezaji nyumbani tunaziondoka nazo.
Mtatoa utoi, yes.
Na wamechukua alama tatu, big game.
Wamechukua. Ndio hicho ambacho nilikuwa nauliza kwamba upungufu, yani kupungua kwa idadi ya wachezaji wa Yanga kwenye mchezo. Kwa nini tuliona kama Yanga alikuwa anaendelea kudominate mchezo?
Yeah.
Na nafikiri ni plani.
Ilikuwa ni plan.
Okay.
Sema samahani Kampista.
Upo uwezekano hapo, upo uwezekano Gamondi kuna namna anashindwa kutumia vyema rasilimali watu alionao, kwa mfano upangaji wa kikosi.
Yeah.
Kuna baadhi ya wachezaji wapo chini ya kiwango, lakini ameendelea kuwapa muda mwingi katika mchezo. Na kuna uwezekano kipigo hiki kikawa kinaweza kubadilisha mtazamo wake dhidi ya wachezaji hao pendwa kwa upande wake kwenye line.
Yes, Kampista kwenye hicho kitu nafikiri sidhani kama Gamondi ata escape 100%. Najaribu kuwaza minutes ambazo amempatia Prince Dube so far na jinsi ambavyo maybe angefanya better kwenye management ya hiyo nafasi katika kipindi ambacho hichi Dube ana misfire alafu anaendelea kupewa nafasi. Wakati mwingine nafikiri inachangia zaidi kumuongezea stats ambazo zinampunguzia kujiamini, kwa sababu michezo ambayo hajafunga inazidi kuongezeka, pressure pia inaongezeka upande wake. We both know kwamba ni mtu ambaye akiwa kwenye level sahihi is one of the best kwenye kufinish chances, lakini sasa hivi hayuko kwenye hilo daraja na kocha anaendelea kumpatia nafasi.
Wakati mtu kama Mzize anaweza kuingia akawa na impact kwenye hilo eneo, mtu kama Musonda anaweza kuingia akawa na impact kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hawezi kuescape asilimia moja Gamondi hiyo claim kwamba kuna baadhi ya watu wanawapatia nafasi na matokeo yake uamuzi wake unakuwa una misfire. Lakini pia hata kwa Boka naweza kusema hivyo pia, kuna michezo mingi sana ambayo hivi karibuni ametuonesha kwamba is not good enough, either amechoka, I don't know, ama kile kiwango ambacho alianza nacho kwenye ngao ya jamii ambacho kilifanya hata mimi mwenyewe kusema okay, Yanga wako comfortable kumreplace Lomalisa, lakini so far kwenye few previous games ame